Waumini roho zao zipo katika daraja moja au kuna tofautiana?
Waumini roho zao na daraja zao hutofautiana kama vile hutofautiana hapa duniani na kama vile watakavyotofautiana kesho katika janna. Hapa duniani wametofautiana, utaona mtu as-sabiqun as-sabiqun, watu ambao wanaoshindana katika khairi, wanaofanya bidii katika kufanya mema na mazuri. Na pia katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba janna iko na daraja. Sasa unavyoenda juu zaidi ndipo daraja yako huwa bora zaidi, na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutakia sisi ummatu Muhammad tutake daraja ya juu ya pepo ambayo ni Firdaus al-A'la.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ni fursa nyingine tunapata kuweza kuungana nawe katika kipindi Maisha ya Akhira. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio tuko naye Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, nimekaribia Shakombo.
Naam, katika kipindi kilichopita tulisema tutaangazia kuhusu swala zima la roho. Lakini kwanza, maisha ya barzakh ni maisha aina gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Maisha ya barzakh ni maisha yaliyofungamana na maisha ya mwanadamu baada ya kufa. Ulama wamesema ma baina dunya wal akhirati qabla al-hashr, na ulama wengine wamesema min waqti al-mauti ila al-hashr. Ulama wamesema ni baina dunia na akhira kabla hisabu haijafika. Wengine wakaipatia maana nyingine wakasema ni wakati mauti ikishakufikia mpaka kufufuliwa kwako siku ya Kiyama. Katika hali hii, hiyo ndo maisha ya barzakh. Hivyo ndo ulama walivyoeleza. Ni maisha ambayo huanza kwa kila mmoja wetu pindi mauti ikitufikia na roho ikishatoka katika mwili mpaka ikapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka itakapopelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama baada ya mimi na wewe kufufuliwa. Hiyo ndo maisha ya barzakh.
Ningependa kuelewa roho za wanadamu baada ya kufa zipo katika hali gani?
Roho za wanadamu baada ya kufa ziko katika hali tatu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika Qur'ani pindi roho ikishatoka katika Suratul Waqi'a, Mwenyezi Mungu asema fa amma in kana minal muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin wa amma in kana minal mukadhibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Hizi hali tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Suratul Waqi'a, baada ya kueleza hali ya mwanadamu inavyokuwa pindi watu wanapokuwa ni wenye kumzunguka na wanakuwa ni wenye kushuhudia roho yake inapotolewa. Kisha Mwenyezi Mungu asema falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun, katika hali ya kumwangalia, lakini hakuna mtu aweza kumsaidia kwa sababu malaika wamekuja kufanya kazi zao na wamekuja kuchukua roho ya mja ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha waje kuchukua, kwa sababu mtu haezi kutoka hapa duniani ila baada ya mambo mawili yakishatimia. Jambo la kwanza, wakati wake ukishaisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, pindi wakati ukishafika basi hakuna kati yetu ambaye atakayeongezewa muda wala atakuwa ni mwenye kupunguziwa muda. Malakal maut haizi kuja kwangu na kwako ila baada wakati ukishafika. Haizi kuja kabla wakati, na haizi kukupatia muda akakuongezea akaja baada wakati. Hii ndo kazi ya malakal maut, atakuwa ni mwenye kuja baada ya nukta hii ya kwanza. Na nukta pili, atakuwa ni mwenye kuja baada ya riziki yetu kuisha hapa duniani. Ni jukumu la Allah Subhanahu wa Ta'ala kunipatia mimi na wewe ni riziki, na riziki hii anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika kitabu chake ya kwamba mimi na wewe kazi yetu ni kumwabudu, ama riziki ni kazi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu asema sijaumba mwanadamu na majini kwa lengo lingine ila kwa lengo la ibada. Kisha Mwenyezi Mungu asema mimi sitaki riziki kutoka kwao. Mwenyezi Mungu asema sitaki riziki kutoka kwenu, bali mimi ndo nitawaruzuku. Fabinaan ala hadha, ni kazi na jukumu la Mwenyezi Mungu kutupatia riziki. Na ikiwa riziki aliyotuandikia hapa duniani imeisha, hakuna mwingine atatupatia riziki. Kwa hivyo wakati wetu umeisha, tunakuwa ni wenye kuanza safari. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika hadithi akasema, lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqaha fattaqullaha waajmilu fi talab, mmoja wenu hatakuwa ni mwenye kufikiwa na mauti ila baada ya kukamilisha riziki yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akishakamilisha riziki yake, vyakula na vinywaji, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqaha, kisha baada hapo asema fattaqullaha waajmilu fi talab, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riziki yenu mshaandikiwa, itafuteni katika njia ambayo Mwenyezi Mungu atafurahia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo haya mambo mawili yakishatendeka, ndipo malakal maut huja kufanya kazi yake, na akishakuja haangalii wewe ni mja mwema wala mja mwovu, yeye akitumwa huja kufanya kazi, na akija kuchukua roho, basi roho ikishatoka katika mwili wa mwanadamu, basi huwa katika hizi hali tatu: almuqarrabin, wale ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao walijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kufanya faradhi peke yake, bali walikuwa wakifanya sunna na nafila. Hawakutosheleka na kuswali swala za faradhi, swala tano, walikuwa wakiswali usiku na mchana swala za sunna na dhuha na witri. Walikuwa hawatosheki na kufunga Ramadhani peke yake, walikuwa wakijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufunga 6 min Shawwal na Jumatatu na Alhamisi na siku zingine na ayyam albid. Walikuwa hawatosheki na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani na kusoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani. Walikuwa wakidumu na kusoma katika hali ya kusoma Qur'ani, hali yao ikawa ndio hivyo. Hawakutosheleka na yale ambayo ni ya wajibu, walikuwa ni wenye kujikurubisha na hali na mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayofurahia katika mambo ya sunna na nafila. Fabinan ala hadha, hao huitwa muqarrabin, wale ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu. Fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, hao ni wenye kuingia peponi. Tuombe Allah tujalie miongoni mwao. Wa amma in kana min ashabil yamin, hii ndo kundi ya pili Mwenyezi Mungu ameeleza katika Suratul Waqi'a, ikiwa ni katika wale ambao ni watakuwa ni wenye kuwa katika watu wa kulia, fasalamun laka min ashabil yamin.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad SAW sallam, basi ujue kwamba hawa wana amani, hata usiwe na wasiwasi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtu akishafanya faradhi, akitimia faradhi, akifanya wajibu, pia yuko katika khairi, lakini shida ni kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kupunguza katika faradhi, na atakuwa bali yafanya ashindwa kufanya faradhi, bali yafanya maovu, bali saa zingine wengine hufika katika hali ya kumpinga Mwenyezi Mungu na kupinga kwamba kuna kiyama. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika hali ya watu watatu katika Suratul Waqi'a, wa amma in kana minal mukadhibina ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Hao ambao waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu, waliokadhibisha siku ya Kiyama, waliompinga Mwenyezi Mungu, fanuzulu min hamim, wameandaliwa hiyo hamim ambayo ni moto wa Jahannam, wa tasliyatu jahim, na watakuwa ni wenye kuingizwa ndani ya hiyo jahim ambayo ni moto wa Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika hii sura, Suratul Waqi'a, baada ya kuzungumza roho vipi inavyotoka na watu wanapokuwa ni wenye kuangalia, ikishatoka hali ni hizo tatu, ambapo mwanadamu lazima ajiandae, ajiulize, mimi nitakuwa katika hali gani? Na wewe utakuwa katika hali yako kulingana na nia yako na imani yako na vitendo vyako.
Je, waumini roho zao zipo katika daraja moja au kuna tofautiana?
Waumini roho zao na daraja zao hutofautiana kama vile hutofautiana hapa duniani na kama vile watakavyotofautiana kesho katika janna.
Hapa duniani wametofautiana, utaona mtu as-sabiqun as-sabiqun, watu ambao wanaoshindana katika khairi, wanaofanya bidii katika kufanya mema na mazuri. Na pia katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba janna iko na daraja. Sasa unavyoenda juu zaidi ndipo daraja yako huwa bora zaidi, na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutakia sisi ummatu Muhammad tutake daraja ya juu ya pepo ambayo ni Firdaus al-A'la.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndipo akawa ni mwenye kututia himma, akatuambia mkimwomba Mwenyezi Mungu pepo msimwombe ile ya chini chini, muombeni ile ya juu Firdaus. Kwa hivyo daraja huwa ni hivyo kulingana na vitendo na amal ya mja ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika katika maisha ya barzakh daraja hutofautiana, na waliokuwa na daraja ya juu zaidi ni mitume wa Mwenyezi Mungu alayhimussalam. Na pia katika hao hao mitume wametofautiana katika daraja. Mwenyezi Mungu amejalia mitume wengine wako na daraja ya juu kuliko wengine, na hii inadhihirika wazi usiku wa Isra wal Mi'raj, pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, akamwona aliyekuwa katika mbingu ya juu kabisa ni Ibrahim alayhi salam al-Khalil.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ibrahim ambaye alikuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, alimwona ikiwa amekuwa ni mwenye kuegea, akiwa ameegea mgongo wake katika Baitul Ma'mur, akamwona katika mbingu ya saba. Kwa hivyo kweli kama vile waumini hali zao hutofautiana katika janna na daraja zao, pia katika maisha ya barzakh ya kaburini, maisha ambayo iliyoko baina mauti mpaka kiyama, pia wao wametofautiana katika daraja.
Umegusia kwamba mitume ndio wenye daraja ya juu zaidi. Kando na mitume, ni nani wengine watakaopewa daraja ya juu?
Kando na mitume, wale ambao watakaopewa daraja ya juu katika maisha ya barzakh ni ashuhada. Na ashuhada wanaokusudiwa ni wale ambao walioenda wakapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu na kutetea dini ya Mwenyezi Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko nafsi zao. Wakaona kwamba nafsi zao ni rahisi, bora mimi nipoteze nafsi yangu ili dini ya Mwenyezi Mungu isimame. Bimaana dini ya Mwenyezi Mungu ina thamani kuliko hata nafsi yangu. Akawa yuko tayari kutoa nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hao wakaenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu mpaka wakauawa katika hiyo njia, wakawa ni wenye kufa katika mapambano. Hao ndo wanaojulikana kama ashuhada, na hao wameahidiwa daraja ya juu sana katika maisha ya barzakh, maisha ambayo iliyoko baada ya mauti na mpaka kabla kiyama. Sasa hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza juu yao katika Qur'ani na zimepokelewa ahadithi nyingi, lakini nitataja aya moja kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mwenyezi Mungu asema, wala musiweke katika hisabu zenu wala dhana yenu ya kwamba wale ambao waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa, hawajafa, bal ahya'un, wako katika maisha uhai, inda rabbihim, kwa Mola wao, yurzaqun, Mwenyezi Mungu anakuwa Mola wao mlezi wao huwaruzuku katika hali kama hiyo. Huwaruzuku namna gani? Tutakuwa ni wenye kufafanua zaidi. Na wako katika uhai katika njia gani? Tutakuwa ni wenye kufafanua zaidi tutakapozungumzia juu hali ya shuhada katika maisha ya barzakh.
Sheikh wangu, swali la ziada, ningependa kuelewa mimi na wewe pamoja na watazamaji, ni mambo gani ambayo tunaweza tukafanya ili tuwe karibu au miongoni mwa wale wenye daraja hizi za juu?
Hili swali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijibu katika kitabu chake, na Mtume Muhammad SAW sallam yalimpata akapata kuulizwa swali hili, na kuna kisa iliyotokezea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swali kama hili hili: vipi mu'min atakuwa ni mwenye kuwa na daraja ya juu ama atakuwa yuko pamoja na mitume na shuhada katika akhira barzakh na pia katika janna, huwa namna gani, iweza kufanya vipi?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hii kisa ni kisa ambayo yatakana tuisikize kwa umakinifu.
Naam, basi Sheikh, utatuangazia hichi kisa baada ya pumziko letu la kwanza. Usiende mbali popote pale unapotizama Horizon TV, tunarudi kumalizia hichi kisa, kwa hiyo usiende mbali.
Ahlan wa sahlan, karibu tena kwenye kipindi Maisha ya Akhira. Hujachelewa iwapo unaungana nasi, lakini kulikuwa na kisa muhimu ambacho Sheikh alikuwa anataka kukiangazia. Basi tumpatie macho na masikio tuweze kupata faida.
Naam, bismillah. Kisa hichi ilikuwa imefungamana na swali ulilouliza.
Naam.
Mimi na wewe na watazamaji, kuna mambo gani ambayo tuweza kuyafanya ili tuwe pamoja na watu wema japokuwa hatuwezi kuwafikia katika daraja zao? Mambo mawili muhimu, na haya mambo mawili yamefungamana na visa viwili. Kisa cha kwanza, kuna sahabi ambaye alikuwa akimpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika hali ya kumpenda akawa kila kitamani kumwona yuenda msikitini yumuona.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kisha baadaye akajiuliza, hapa duniani nikitamani kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niko na hiyo fursa, lakini kesho akhera nikiingia peponi atakuwa katika daraja ya juu, sitapata fursa kuwa pamoja naye.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Au hata baya zaidi, mimi labda nikiingizwa motoni ndo hasa kamwe sipati kumwona. Likamtia huzuni na kumfanya mpaka akalia, akawa na huzuni mpaka ikamghilibu. Habari zake zilimfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasul.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kisha Mtume sallam akawa ni mwenye kumtuliza, akauliza swali, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nikikutamani hapa duniani naja msikitini naweza kukuona, lakini kesho akhera ukiingia janna na mimi nikiingia janna, bila shaka utakuwa katika daraja za juu na sitapata kukuona.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Yani tia huzuni sana. Au baya zaidi linipate, labda wewe uko janna na mimi sitapata hata hiyo fursa, labda niko motoni ndo sikuoni kama. Sasa huu sahabi mapenzi yamemghilibu, atamani kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikamshughulisha, vipi itakuwaje hali yangu kesho akhera, nikiingia peponi sitamuona kwa sababu yuko juu, au hata nisipoingia pia ndo baya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu, lakini baadaye ikashuka aya, Mwenyezi Mungu ndo alilijibu hili swali.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ikashuka aya, Jibril akashuka na hii aya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatia suluhisho kwa waumini na suluhisho kwa huyo sahaba na suluhisho kwangu na kwako na kwa watazamaji.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ni yepi tukiyatenda tutakuwa pamoja na wao? Mwenyezi Mungu akasema, waman yuti llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu ametoa suluhisho, akabainisha akasema, waman yuti llaha wa rasulahu, yule ambaye atakayemtii na kumfuata na kumsikiza Mwenyezi Mungu warasula na mtume wake, basi huyu atakuwa pamoja. Faulaika, hao, maa alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, wale ambao walioneemeshwa. Ni nani walioneemeshwa? Minan nabiyina, katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Ukimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake utakuwa pamoja na mitume wote, utakuwa pamoja na Nabillahi Adam, Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Isa, Nabillahi Musa na Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina, mfano mkubwa ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, washuhada, mfano mkubwa ni Hamza ibn Abdul Muttalib, wasalihina, na wema waliotangulia. Basi wahasuna ulaika rafiqa, na hakuna kundi ama hali watu ambao mtakuwa pamoja katika njia watakaokuwa bora kuliko hawa wanne. Kwa hivyo kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake itakuwa chanzo changu na chako na cha watazamaji cha kuwa pamoja na watu wema. Kwa hivyo hili likawa ni suluhisho kwa yule sahaba, akajua kweli mimi nitakuwa pamoja na hawa watu wema ikiwa nitamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na sababu ya pili ni kupenda watu wema, na jawabu lipo katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema siku moja alikuja mmoja katika al-A'rab. Al-A'rab Ni wale ambao waliotoka katika badia, waliokuwa wanaochunga ngamia, wanaoishi katika nchi ya Madina. Akaja kwa Mtume Muhammad SAW sallam akiwa yazungumza msikitini. Sasa Mtume Muhammad SAW sallam akawa ni mwenye kufundisha watu kwamba kuna kiyama, kuna hisabu. Yule akainuka akamkatiza Mtume SAW sallam maneno yake, akamwambia ya Rasulullah, mata saa? Akasema ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Mtume SAW sallam hakumjibu, akaendelea na mazungumzo yake. Basi akakaa chini, kisha akainuka mara ya pili akasema ya Rasulullah, mata saa, e bwana Mtume SAW sallam, kiyama kitakuwa lini? Mtume hakumjibu. Kisha mara ya tatu akainuka akamkatiza Mtume sasa mara ya tatu akiwa yazungumza, mpaka watu wakamwangalia vibaya, ndio mwisho akakaa. Akauliza mara tatu, ya Rasulullah, mata saa? Mtume sallam alikuwa na maneno muhimu, akaendelea na mazungumzo yake. Ikhwani fillah, baada ya Mtume sallam kufarighi na kumaliza yale alikuwa akiyasema, akauliza aina alladhi kana yasalu ani saa, yuko wapi yule alikuwa akiuliza juu ya kiyama? Yule akainuka, yule Arabi akainuka akasema, ndo mimi ewe bwana Mtume. Kisha Mtume sallam akamwambia, swali lako ni gani?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Niulize tena. Akasema mata saa, nataka kujua kiyama kitakuwa lini. Kisha Mtume sallam hakuwa na jawabu, lakini alimuuliza swali ambalo lilikuwa muhimu zaidi kuliko kiyama kitakuwa lini.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kiyama kitakuja, utake usitake, uwe umejiandaa hujajiandaa, itafika, itakuja. Inna saata atiyatun la raiba fiha, kiyama kitakuja na ikija na hamna shaka kwamba itakuja. Kwa hivyo hilo si muhimu, lakini muhimu zaidi ambalo watakana ulizingatie, Mtume akamuuliza madha a'dadta laha, umeandaa nini kesho kiyama ikisimama, ama hata leo pia, kuna zawadi gani utampelekea Mwenyezi Mungu? Ikawa ni swali sasa ameuliza, yeye aliuliza swali, lakini Mtume akamuuliza swali muhimu zaidi lenye kumhusu yeye. Kiyama kusimama na hisabu kufanyika yamhusu Mwenyezi Mungu, na hilo litafanyika, lakini lile ambalo la muhimu la kuhusu wewe, je, siku ya kiyama utakuwa umeandaa nini kumuonesha Mwenyezi Mungu? Ikhwani fillah, yule akawa ni mtu aliyesilimu karibu, akasema ya Rasulullah, mimi si mtu ambaye nina swala nyingi ama nina saumu nyingi nimefunga, ama labda nimeenda jihad kama wenzangu. La, mimi ni mtu juzi juzi tu nimeingia katika Uislamu, na leo hata leo mauti ikinifikia, sina zawadi kubwa ya kumpelekea Mwenyezi Mungu kuliko kukuambia kwamba zawadi kubwa nitampelekea Mwenyezi Mungu ni kwamba inni uhibbu Allah wa rasulah, nampenda Allah na nakupenda ewe mtume wake, kwa sababu nimesilimu juzi juzi na sina vitendo vingi. Basi Mtume sallam akamfurahisha akamwambia, almar'u ma'a man ahab, mtu utakuwa pamoja na wale unaowapenda. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akasema, hakuna jambo ambalo lilitufurahisha baada ya Uislamu kama swali la huyu. Mara kwanza walikuwa wanatatizika, wanaona huwa anamkosea adabu mtume kumkatiza, lakini baadaye ikawa ni sababu ya furaha.
Naam.
Akasema ikawa ni faraja kwetu. Asema Anas, mimi nampenda Abubakar japokuwa simfikii kwa vitendo vyake, na nampenda Umar japokuwa siwezi kumfikia katika amali zake, na inshallah kwa mapenzi haya nitakuwa pamoja na wao. Kwa hivyo suluhisho mbili ikapatikana katika aya niliyotaja ya kwanza na hadithi niliyotaja ya pili Anas ibn Malik. Haya mambo tukiyatenda, kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake na kumsikiza Mwenyezi Mungu vile anavyosema tufanye, vile yale anayotukataza tuepukane nao, na tumsikize Mtume SAW salam, yale anayotuambia tumfuate, tuyafuate, yale anayotukataza tuepukane nayo. Tukiweza kufanya hivi, basi tutakuwa pamoja na kundi hili la watu wema na waliofaulu katika mitume na siddiqini na shuhada na salihin. Na upande mwingine, suluhisho ya pili ni kuwapenda. Kwa hivyo tukiwa na taa na tukiwa na mahaba, basi itatusaidia sana katika sisi kuwa pamoja nao. Nafikiri nimejaribu nisizungumze sana, nitoe nukta nyingi, lakini hizi nukta mbili muhimu nafikiri itatupatia mwongozo ili tuwe pamoja na wao.
Naam, aghlabu najiuliza ukisema kwamba Hawa watu wanne uliowataja watakuwa karibu na Mtume. Je, watakuwa karibu, yani kutakuwa na fursa ya wao kutangamana mahali au itakuwa vipi pengine?
Kutangamana watatangamana na watakuwa ni wenye kuonana katika janna. Hakuna mtu akuzuia ubook appointment, hakuna akuzuia uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uzungumze nayo hadithi. Na kila siku ya Ijumaa kama vile tunavyokutana swala ya Ijumaa hapa duniani, katika janna pindi wakati wa swala ya Ijumaa inapofika, kila siku ya Ijumaa pia watu watakutana. Na wakikutana katika janna, tutakuwa sote tuko pale tutazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Si hapa duniani tunakutana Ijumaa kwa ajili ya dhikri ya Mwenyezi Mungu na makumbusho yake. Basi itakapoingia janna, tutakapoingia janna biidhnillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba kuna suk na kila siku ya Ijumaa watu watakutana pale. Na kutana pale tutakuwa ni mwenye kumwona Mwenyezi Mungu na kuzungumza naye, na tutakuwa ni wenye kupewa yale ambayo tunayoyataka. Alhamdulillah.
Allahumma ja'alna minhum. Ningependa kuelewa roho za watu katika maisha ya barzakh zimegawanyika vipi kwa undani zaidi.
Kwa undani zaidi, maisha ya barzakh watu wamegawanywa katika kundi tano. Mitume roho zao ziko katika hali moja. Ashuhada roho zao ziko katika hali moja. Waumini roho zao ziko katika hali moja. Al-usat, waumini ambao walimkosea Mwenyezi Mungu, ahlul-maasi, wako katika fungu moja. Na fungu ya mwisho ni kufar, walimkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ulama wamegawanya kwamba mitume ziko katika area moja, na shuhada wako katika sehemu moja, na waumini wako katika sehemu moja, na waumini wale maasi Mwenyezi Mungu kulingana na kila dhambi mmoja aliyofanya yuko katika sehemu moja, na pia al-kuffar wako katika kundi moja. Kwa hivyo roho zao ziko hivyo.
Swali muhimu zaidi, iko wapi hivi sasa roho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa?
Allahu Akbar. Roho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ilipo tunajua kupitia hadithi ambayo Aisha radhiallahu anha atueleza, na kabla hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba mitume Mwenyezi Mungu mauti inapowafikia wao hupewa khiari, si kama viumbe vingine.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huulizwa, je, uko tayari kufa ama unataka kuongezewa muda? Na tulifafanua kwa undani katika maisha ya akhira msimu wa kwanza, vipi roho ya mitume hutoka na vipi hali yao huwa, na tukaeleza kwa undani kisa Nabii Isa na Malakal Maut, namna alivyompiga ngumi Malakal Maut alipokuja kuchukua roho. Tuliangazia katika msimu uliopita Nabii Musa alayhi salam.
Nabii Musa.
Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba malaika huja Malakal Maut akaomba ruhusa. Sasa Aisha radhiallahu anha asema kana kwamba Jibril alayhi salam alikuja na Malakal Maut, kisha akawa ni mwenye kueleza, akawa ni mwenye kumuuliza kama alivyoulizwa mitume wengine, uko tayari kuwa duniani ama uko tayari, afwan, akawa ni mwenye kuulizwa uko tayari kuenda juu na roho yako ichukuliwe ama bado wataka ubakie duniani uongezewe fursa. Aisha radhiallahu anha asema nikamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Allahumma rafiq al-a'la, Allahumma rafiq al-a'la, Allahumma rafiq al-a'la. Aisha radhiallahu anha nikasema hapo nikajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuchagua sisi kubakia na sisi duniani, alichagua rafiq al-a'la. Ulama wakabainisha ya kwamba roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iko katika rafiq al-a'la, kwa sababu alikuwa ni mwenye kuchagua rafiq al-a'la alipokuwa ni mwenye kufa. Na hii rafiq al-a'la ni nini? Rafiq al-a'la imepewa maana mbili. Rafiq al-a'la bimaana aliyekuwa juu, rafiki yangu wa juu zaidi, amkusudia nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo roho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko pamoja na mitume katika rafiq al-a'la.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tafsiri nyingine ya rafiq al-a'la, ay rafiki yako katika njia, na hakuna ambao watakuwa pamoja na kusuhubiana na Mtume Muhammad isipokuwa ni mitume wenzake.
Kwa hivyo roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko kwa Mwenyezi Mungu pamoja na roho ya mitume wote.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wallahu ta'ala alam.
Naam, hatimaye tukitamatisha kipindi, ningependa kuelewa katika kipindi kijacho umetayarisha nini tuweze kuzungumza na wanaotutazama na kutusikiliza.
Katika roho ambazo tungependa tuangazie kwa undani ni roho ya ashuhada. Wakifa roho zao huwa wapi na hupelekwa wapi na huwa katika hali gani? Kisha tutagusia waumini, kisha tutakuwa ni wenye kugusia kwa juu waumini ambao waliomuasi Mwenyezi Mungu, pia roho zao huwa katika hali gani na ni nani ambao waliomuasi Mwenyezi Mungu. Tutakuwa ni wenye kufafanua kwa undani wakati ukituruhusu. Kisha tutakuwa ni wenye kuangazia hali ya makafiri na roho zao vile huwa katika maisha ya barzakh.
Naam. Shukran jazila Sheikh kwa kuweza kutupatia faida katika swala zima hili la roho pamoja na ulivyogusia kuhusiana na mashahidi, mitume na zile daraja. Allah akujaze khair. Naam, tukitamatisha kipindi, natumai popote pale ulipo umeweza kufaidika na darsa yetu ya leo, lakini usijali, bado tuna haraka nyingine ambayo tutaweza kuiangazia kama jinsi Sheikh alivyotuahidi. Lakini kabla hatujaenda mbali, nikupe maneno ya kalamu yangu. Hivi najiuliza, roho za waumini nini zinataraji? Nazidi kujiuliza, roho za mashahidi zitakuwa wapi? Hivi roho za mitume zipo mbinguni au ardhini? Najiuliza, roho za makafiri zitapata wapi hifadhi? Mola atuepushie adhabu katika barzakh ya Rabbi. Zidi ungana nasi pamoja na Sheikh Jamaluddin ndani ya msimu wa 3, Maisha ya Akhira.